So hii ground unaizungumziaje hapa SportPesa Arena?
Hii SportPesa Arena St. Sebastian ni kitu poa sana. Ni nguzo kwa kusaidia katika ile growth ya football, eh. Na naweza appreciate na kumpea kongole Bwana Macharia kwa initiative amefanya. Tunaona kwamba sahii at least ameongeza baadhi ya viwanja within Nairobi zikakuwa at least pia zikakuwa offloaded kidogo. Timu mingi sasa zinaleta mchezo zao hapa kwa nyumbani.
Kwa hivyo hii grao ikitengenezwa watu walikuwa wanaona kama ni mchezo tu.
Wanaita
Walikuwa wanaambia huyu mzee, mzee vitu unatumia bana.
Wanapotea, walikuwa wanamshangaa.
Mzee, hizi vitu unatumia bana, imekuonyesha mpaka grao. Sasa hizi unaona mpaka KPL teams zinakomboa hapa na ikomboa, mzee anaingiza kakitu kwa mfuko juu unajua ukikomboa hautatoka hivyo, utaacha kakitu hapa.
Terraces zingine ile side nyingine, alafu sasa ikuwe capacity, then weke seats, wajuange capacity ya kiwanja inaingiza watu wangapi, alafu space ngapi pia inawacha ya kubreathe.
Wow.
So mimi naweza shukuru sana mtu amejenga hii kiwanja ya Murang'a Seal, at least the youth wa hii area pia wana chance ya kucheza ball. Alafu tena home ground teams mob niliona kama juzi Nai Boys wameleta home ground yao hapa.
Huwa na inspire ni anaitwa Olunga.
Michael Olunga.
Eh, eh,
Eh? Kwa nini mtu yangu bana? Eh?
eh, eh.
Mbona Olunga?
Huyu akishika ball, akiona post, yaoni kitu ingine, anaona tu bao.
Just tilt up, tilting up, down. Just panning. Yeah, so this is the joint, right? Baadhi tu ya wachezaji wa zamani. Unajua Kenya vijana wanainuka, lakini sasa hawana habari kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. Viwanja ni chache sana, viwanja ground ni less. Kwanza mlipambana mkaokoa uwanja wa Dandora na marehemu Mugabe Were.
Wa Dandora pale kweli Dandora Stadium na marehemu, kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mo Mada, ni mzee alikuwa anatushikilia na pia alipiga role kubwa sana sisi kuweza kuokoa kile kiwanja.
So hii ground unaizungumziaje hapa SportPesa Arena?
Hii SportPesa Arena St. Sebastian ni kitu poa sana. Ni nguzo kwa kusaidia katika ile growth ya football, eh. Na naweza appreciate na kumpea kongole Bwana Macharia kwa initiative amefanya. Tunaona kwamba sahii at least ameongeza baadhi ya viwanja within Nairobi zikakuwa at least pia zikakuwa offloaded kidogo. Timu mingi sasa zinaleta mchezo zao hapa kwa nyumbani, wanaita Shakahola, but ni Shakahola na with a good initiative.
Wanaita Shakahola kwa sababu iko with a good, yes.
Yes.
Wow. Alafu mwenyewe umetembea, umekuwa mchezaji kwa muda mrefu na umefuatilia football in this country.
Kweli.
Kwa sasa ukiangalia comparing this ground na zile zingine unaweza sema the best example ni Ruaraka.
Now the standard ya hii kiwanja ya St. Sebastian ni mzuri, but nayo haijafika kwa kile kiwango kinahitajika. But ukiangalia na viwanja vingine kama Ruaraka, iko sawa kabisa, but you see we are kile tunafanya mzuri, niko sure ata improve kwenye kutengeneza surface, but surface is playable na si mbaya.
Wow. Ina faida gani sasa labda kwa timu ambazo zinaweza kuja pre-season, manake ni eneo ambayo imetulia kabisa ya
Eneo hili naona ni weather ni conducive, ni weather mzuri kwenye wachezaji na pia kwenye vile umetaja mambo ya pre-season, hapa ni mahali mzuri sana. Ukiangalia area vile nakaa ni mahali watu wanaweza fanya mazoezi, kile wanaweza improve tu labda na mambo ya kihoteli ziwe karibu karibu. Mahali hapa ni mahali mzuri kwa wachezaji, anaweza tengeneza hata mahali watu wanaweza kuwa nalala wakifanya mazoezi. Ni mahali mzuri sana wakati wa pre-season.
Ya unanikumbusha wakati fulani Oserian kulikuwa na timu na Ghana nini, watu walikuwa na Teams zilikuwa zinaenda Yes.
Australian Tusker. Wanaenda kule Oserian Fastac. Na najua walikuwa wanaenda pale Oserian Fastac kwa sababu ya surface ya kiwanja. Ilikuwa surface mzuri sana. Kule Naivasha kuna hiyo Oserian, kuna ile ingine inaitwa Old Trafford kule huko Shaka Karuturi.
Sha Karuturi ya.
Kulikuwa viwanja mzuri, na once hizi viwanja zikiwa mingi pia inasaidia kwa kukuza vipaji. Yes.
Abesh, pia wewe umekwepo bwana katika haya mambo.
Yo.
Naona uwanja wenyewe sasa unaposimama hivi unatamani kurudi uwanjani.
Nikiona hiyo uwanja inakumbusha hiyo ya Sha.
Lakini mababu baada ya kuroga magoti kakataa kupona mzee.
Zio, na sijui noma ilikuwanga nini Tusker. Tusker ilikuwanga yani injuries za knee ni mingi sana, but sijui, but I hope wame improve. Okay, nikiongelea uwanja, angalia Sebastian hapa. Angalia net ziko sawa, box net.
Tutembea tu.
Terraces wanajenga pale na unaweke terraces zingine ile side nyingine, alafu sasa ikuwe capacity, then weke seats, wajue capacity ya kiwanja inaingiza watu wangapi, alafu space ngapi pia inawacha ya kubreathe. So mimi naweza shukuru sana mtu amejenga hii kiwanja ya Murang'a Seal, at least the youth wa hii area pia wana chance ya kucheza ball. Alafu tena home ground teams mob, niliona kama juzi Nai Boys wameleta home ground yao hapa nini, wanza kupiga Home Boys versus ni Tusker, eh?
Tusker. Yes.
Waleta nini yao hapa, so inafaa wa improve tu kitu kidogo, alafu pia ni place poa sana ya ku camp, unaweza kuja urelax, wachezaji wako windows, kila kitu mnafanyia hapa, alafu surface pia ni sawa sana. Hiyo tu ndio naweza sema.
Yeah, so this is the playing surface. It's nicely done, as you can see the way it is, but this is the tunnel. Eh? I think they always come through this, the so-called tunnel, eh? From the chambers here, dressing room, both for what? For half time, before kickoff and after kickoff. You see? So this is all about landscaping. This guy has really tried. Huh? He's trying kujenga uwanja. It's very expensive. It's a very expensive affair, and I like the nature or the surrounding. Very nice. Look at how beautiful this place is. Wanasema wanaita Shakahola cause iko mashinani kwa forest kabisa huko ama kwa kichaka. Yeah. So all the way from the pitch unakuja moja kwa moja unateremka mpaka chini. Yeah, Bonga Boli Sports here. Michael Were Muhusia. Remember to subscribe pia kwa our sister channels, that is Habari 254, Swahili TV, and also Bonga Tube Media. Yeah, so let us go downwards, down the stairs. Wow. So apparently this is the dressing room. Yeah. Referees and the playing unit. That route there ndio ma teams zinaingilia as entrance. So we go down taratibu hivi weza kuona. It's an investment worthy highlighting or talking about. See? Yeah. I don't know if bado imefungwa. Let's see if there's anybody on this place. Bado kuna mtu ameingia huko. So yeah, so for the teams kuingia kwenye dressing room bado kuna enough space, so zinapitia hapa, hizo basi zinakuja. You see there's a thicket here, a huge piece of land. As time goes by, najua kutakuwa na parking hapa na pia vile vile kutakuwa na more structures here, labda pengine ghorofa hivi Yeah, cause ni mdogo mdogo tu. The gabions here. So this raised area, gabions kuzuia soil erosion, yeah. Na upande huu mwingine sasa nimesema ndio dressing room at the moment. It's in a very quiet location. Very nice. Yani unaweza kuja ukatuliza mawazo yako hapa hivi. Yeah, so amejaribu, eh? Little by little. Unaona. So kwenda huku rooms zimefungwa at the moment, you can't see anything or nicely. Eh? Buni cheki hapa kidogo. Wow. This is nice. Utafungua maji baadaye. Very nicely done. So it's just a replica, huh? This side replica. Unazungumziaje mazee? This facility iko sehemu poa sana, imetulia mzee.
Hapa naye kumetulia, ukiangalia pali iko the venue far away from commotion in fact.
Yeah, commotion, eh?
Far away from commotion in fact.
Eh.
Ball inafaa kuwa mbali hivi. Pali watu wana enjoy ball, serenity, environment. Though it's still a working process hata ukiona, lakini sasa
Sure. It's worth it.
yeah, it's worth it. It's a big project, eh?
Yes.
Putting up a field for an individual, it's not an easy task.
Sure.
So ukiangalia hapa, huwa amefanya kazi. Tuseme tu amefanya kazi.
Wow.
Juu Kenya saa hizi teams mingi hazina kiwanja.
Hazina.
Team iko na kiwanja ni Ulinzi, Polisi, Murang'a, zingine zote wanaomba.
Hazina. Wanaomba.
Wanaomba.
Like hata playing surface bora vile.
Iko sawa.
Yes.
Hapa amefanya kazi. Amefanya kazi hapa.
Sawa sawa. Wacha tupande taratibu tu.
Sawa.
Yeah.
Si toe mpira.
Yeah. So naona tunapanda sasa, going upstairs. Narudi sasa huku juu, wachezaji wanapanda polepole. Unaona eh? Wachezaji wakirudi polepole kupata hewa safi hapa hivi, then you carry on. So it's still under construction and honestly speaking, lazima tufurahie. So this is a tunnel, eh? Ruaraka, you should do something bwana. Ruaraka has been there for ages. But look at what we have here in Murang'a. What we have here in Murang'a. Very fantastic pitch. So it's all about branding. Yeah, at the SportPesa Arena. Yeah, this young guy is doing his stuff. So he's trying to label. Vipi mtu yangu bana?
Poa poa.
Naona unafanya branding.
Eh,
Umeamkia mapema eh?
nimekuja mapema kabisa.
Jina ni nani mzee?
Naitwa Michael.
So unazungumzia wewe ni shabiki wa Murang'a Seal ama vipi?
Mimi ni shabiki wa Murang'a Seal.
At the same time unafanya hapa.
Nafanya hapa kazi.
So unazungumziaje kuhusu uwanja?
Hii uwanja inakuanga huku imeleta ukuzaji huku sana. Kwanza sana sana Saturday na Sunday. Watu huwa wanakuja kutoka mbali na watu wa huku huwa wanafurahia sana.
Oh, so inafanya inakuwa lively.
Inakuwa lively.
Wow. Inasaidia pia kwenye mambo ya biashara kidogo kidogo, ama watu wako hauzi chochote bwana kwa wageni.
Inasaidia hata kwa wageni, hata wakaaji wa huku huwa wanasaidika. Juu kukikuwa na game huwa wanakuja kuuza vitu hata huku kwa barabara.
Okay. Na we mwenyewe sasa unataka uwe mchezaji ama umelenga mambo mengine tofauti?
Mi ni academy wa Murang'a Seal.
Oh. Position gani?
Mi nacheza position 9.
Striker. Nani anakuinspire kwa local football?
Mwenye huwa ana inspire ni anaitwa Olunga.
Michael Olunga. Eh? Kwa nini mtu yangu bwana? Eh? Mbona Olunga?
Huyu akishika ball Akiona post, haoni kitu ingine, anaona tu bao.
So unaamini pia utafikia viwango vyake?
Naamini naweza nitafika.
Aha. Aya, mpe ujumbe Michael Ogada Olunga.
Ujumbe ninaweza mpatia ni aendelee tu hivyo hivyo. Na hiyo klabu yake ya Mofa imeimprove kabisa.
Oh. Sawa, asante sana bana. Michael who?
Michael Kilubi.
Kilubi. Sawa, asante bana.
Sawa.
Aya. So the pitch is ready for the encounter. Tusker FC played here against Nairobi United, and it was a solitary goal to the advantage of Nairobi United. Eh? Walifunga. So that keeper on the other side, the way alitapatapa. It has been nicely done. Yeah, small piece of land, but it has been utilized appropriately. Wow, this is Bonga Tube Media, Bonga Boli Sports, Habari 254. Huh? It's all about football. Yeah, so this is the center pitch. You see, there's a goal post on the farthest end, and also there's another one the other side. So what this guy is doing at the moment is about branding, eh? Is branding. You see, yesterday or the previous day, we had Tusker FC versus Nairobi United, and today it's Murang'a Seal versus Kenya Police. So that's what he's doing. So this is the St. Sebastian SportPesa Arena in Murang'a. Yeah, look at the beautiful hills behind the perimeter wall. Also this other side. So let us go for the betting. Then I'm gonna come back to carry on with the stadium tour. A little bit. SportPesa Arena, somewhere in Murang'a, Kiharu constituency. Wow.
Piga ukienda.
So it's about production, but they're preparing for a football match.
Hata kusikia kampuni ndani ya
The number of screens here, preview, main.
piga ukienda. Sawa wala.
To see the director's chamber, desk, yes, racks, EVS, graphics, eh?
Changalikana na wao.
TC, hiyo ni weather sasa, ushapiga settings mtu yangu bana.
Vile inavyofaa.
Yeah. Anaitwa Apollo bana huyo sasa. Noma sana bana. Yes. Yeah, so live football match. It's all about streaming it from the SportPesa Arena Stadium somewhere in Murang'a, and I'll be doing commentary.
Noma sana.
Yes, well, commentary for KBC. Uzapo bwana.
Mambo iko live hapa.
Naomba sana bwana Nguyas. Eh? So ndio setup.
Hii ndio setup.
Kamera
Hii ni kamera 2 leo tumeweka.
2. Na hapo juu ni kamera 1 na 1.
Huko juu ni 1.
Mambo vulai.
Diego Gracious. Mtu ya samosa. Eh? Naona hiyo big lens bana mtu yangu.
Unaelewa?
Geogracious.
Eh, alikula samosa nikwambia.
Linguistic mtu wangu.
Yeah. So this is the main stand. Limited spacing, something that is still under construction. It's all about finishing that is being done But it has been decently done from the look of things. So I think here the referees' chambers, and also on the other side, trying as much as possible to utilize the space. So it's still a construction center, place or area. You see, still a construction site. Yeah. Let me see. Let me see. So the Murang'a Seal. Eh? The Murang'a Seal. Wow. SportPesa Arena. Yeah, you see, their main or shirt sponsor. So let us go upstairs so that we can access the VIP chambers. What is here? They are trying to utilize the space. Yeah, the SportPesa Arena. Going upstairs. You can either come from this side or the other side. And this is their logo. Aha. Eh?
Yeye.
Mm.
Chini.
Usakelo. Usagoe.
Hii gari imewashwa.
Nakuwaje Mtunguyas bana?
Safi kabisa kaka, mambo vipi?
Naona sasa unataka kunasa mambo hapa bila wasiwasi wowote bana.
Kabisa kabisa kabisa.
Mtambo huu bana.
Bana we.
Na Kariange pale chini. Kamera 1.
Yes sir.
Ha!
Habari ndio hiyo.
Murang'a Seal versus Kenya Police.
Murang'a Seal kabisa.
So basics ya hapa, why camera 1 inanasa area gani hasa?
Camera one basically ni look and feel of the field. Look and feel of the field.
Upana wake huo.
Upana wake yani, eh? Kisha baadaye una zoom in kidogo, una breathe in, ukibreathe out, patia director the look and feel from the farthest end, right to left.
Okay. Left to right, right to left.
Yes, kabisa.
Keep on panning left and right.
Yeah, smooth pan. Don't give them a wipe pan. Don't make the viewer to be disturbed.
Okay.
Yes.
Achoke kufuata mbio kama aha.
Pole pole. Pole pole, yes. So lazima ukuwe makini sana. You have to be.
Kwa ufupi sio mbio ya farasi ama Safari Rally.
Ama safari rally. So you have to make it smooth like a baby's butt.
Aha.
Yeah.
Iwe soft.
Soft kabisa. Alafu unajua since tuko na kamera mingi, director ako na options za kukata 1 2 3 4 5 6 7.
Okay.
Yes. So usiwe na pupa, usiwe na haraka haraka. Don't be hesitant while you are shooting. Yes.
Wow, so this is one of the best camera that are going to be used today for the live production, right?
Yes. Yes. There, of course, we have others. We have the camera 2, which is a close up, tight close up, not too tight, but a bit tight head to toe and everything.
Okay.
We have also behind the post and offsides, both right and left. Yeah, and we also have a drone. So the director has a lot of options.
Options.
Yes.
Wow.
Yeah.
That's great.
Yeah.
So there's also communication gadget here.
Communication gadgets, yeah.
So these are the headsets, or what we refer to as comms or talkback system.
Yes. Yes. Talkback system. Yes.
Wow, this is great, man. So the zoom,
That is a zoom. You zoom and you focus. Yeah.
you focus.
You focus.
This is for clarity, right?
Yeah, focus. Yes, focus on the thing. Your pictures to be clear.
Wow. Uh-huh.
Clarity clear, well focused, well lit. But everything mostly when such setup, we are doing the operations from the CCU, the OB van.
Uh-huh.
Yeah. So if when the iris is being controlled from down there, the only thing is to zoom in slowly. Zoom in, zoom in slowly.
Or zooming in, bring closer or farthest.
Yeah. Going further, yes.
Wow.
And then you focus. Yeah, then
So you monitor via
The LCD here, the monitors. You can choose either black and white or colored.
Okay.
Yeah, depending on your capabilities and all.
It has got settings here, I see.
It has settings, yes. Menu, that you want peaking for clarity on focus, bright, and the contrast. So you set it according to your specifications.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah. Then the production goes on well without hitches.
Wow. Wow. So these are the cables that are
Yeah, this one is for the communication, the talkback system. You plugged in, you can hear the director.
and the commentator.
Yeah, you can also talk back to the director and the other cameraman.
Uh-huh.
You can increase your volume or reduce it according to your specifications.
Okay. There's so many ports.
Yeah, these are audio ports, but since we are not using them, they are not talking.
Yeah. Mm-hmm.
Everything is being controlled from the CCU OB1, yes.
On the Orbitrack, yeah. So this one is the one that connects power.
Power, yes.
Wow.
Called a fiber cable.
Very expensive.
Very expensive and very sensitive.
A piece of land.
So you have to handle it very, very carefully. Yeah, very, very carefully.
Wow. That's great, man.
Yeah, thank you so much.
Yeah. So you're now demonstrating. Just tilt up, tilting up, down.
You zoom in, up, down.
Just panning. Yeah. So this is the joint, right?
Yes. These are the joints for smooth rotation.
For smooth rotation.
You can set it according to your specification so that you make it as smooth as possible. You make it as smooth as possible.
Which camera is this? Mm-hmm.
You pan until the end. When you're good to that end, you pan slowly again when the ball comes on this other side.
You're just following the movement, the game.
Just following the game, yes, until you get the farthest corner, the corner at the end, the kicker plus the flag, so that when he kicks, then you zoom in again to the nearest post there.
Wow. Mm-hmm. So you focus, but your hands are
Your hands are here. So you monitor, you focus here, you zoom in as you look at your pictures through the monitor.
through the monitor.
Yeah, yes.
Wow.
And everything goes on very, very well.
Yeah, I saw you at the Chan.
Yes, exactly.
You've been to various places across the continent covering football.
Yeah, yes, yes. And it's a good experience.
Wow.
You get to learn a lot. You get to learn a lot with different producers, different camera operators, different directors.
That's great.
Yeah, and different equipment also.
Wow.
Yeah, so it's a good experience outside there.
That's great, man.
Yeah.
So this guy is also trying to do his stuff. Yeah, he's fixing one.
Yes.
Huh?
I'm fixing the viewfinder.
There's a viewfinder.
This is the viewfinder.
It's approximately 1.3 M or 700,000 Kenyan shillings.
The viewfinder alone or the camera?
The viewfinder alone,
The view camera alone is half a million.
half a million.
Yes, sir.
That's 50 by 100.
Yes.
Piece of land.
Eh? Yes, pale Kamulu ama wapi?
Inategemea ni wapi. Wow, thanks a lot, man.
Welcome, welcome.
Yeah.
Ala.
Yes.
Hiyo inahitaji small pin moja.
Eh?
Tubo.
Eh.
Hizi cable zake inahitaji small pin moja.
Hizi za nini?
Control.
Talk to Jojo. Eh. Jojo atakutolea kwa hizo box zingine za kamera. Yaani mimi najua sijakuwa huku for some time.
Yeah, so unaona. Safi bwana. Yeah. Very good. Nazungumziaje bwana hii grao mazee? MC what?
MC Mshairi.
MC Mshairi bwana, vipi hapa Murang'a? Manake timu ni Murang'a Seal mazee.
Ya, mimi niko fiti. Leo tumekuja, unajua nikiwa hapa timu yangu ya home ni hapa Murang'a Seal. So nikaona juu leo anacheza na Mafande, wacha nikuje nijionie game. Leo nilikuwa nimetulia tu. Ndio natangaza ball lakini huku mtaa nimesema leo nakuja kujionea.
Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye unapenda michezo na unapenda pia vile utangazaji haswa.
Na mimi nimelelewa katika football juu nimelelewa pale Majengo Nyeri. Pale nimeona watu wakigrow na katika ile sekta ya utangazaji nika gain ile interest, nikakuwa na ile interest ya kutangaza. So nimeanza kutangaza ball ile ya mtaa tu kutoka nilikuwa mdogo hadi saa hii tu bado niko mtaa natangaza hii ball nione kama kuna siku itanitoa kwa block siku moja.
Ah, ni vizuri lakini lazima pia utumie social media sana mzee.
Social media niko pale kwa social media Facebook na post video zote zenye natangaza, na post pale Twitter, na post Instagram, pia TikTok. Ukiingilia pale TikTok MC Mshairi utapata clip zangu zote ziko pale.
Hello? Yes.
Unaona ukiweka zile post ndio watu wanakutafuta na zile post. Ule kijana anaitwa Mshairi anatangazanga aje, anataka kuenda asikie hiyo sauti, hiyo sauti yako unatangaza aje, venye knowledge yako, venye unajua players, na hivyo hivyo ndo tunatoka.
Na sasa inakuwaje hapa, unazungumziaje uwanja mzee? Maanake upo kwenye maeneo husika. Hii ground unaizungumziaje?
Grau iko sawa. Ukiangalia grau iko mahali kwa kichaka, lakini imeweza kudevelop vijana wengi sana hapa. Kwa sababu kama sio hii grau, ungeona vijana wengi hapa mtaa venye wangekuwa. Ukiangalia hii team iko na vijana wengi wa mtaa na wenye walianza county, wenye walianza regional, bado wote wamegrowia hapa. Ukiangalia bado kwa hii team yenye iko KPL bado saa hizi bado kuna wachezaji walianza na ile team kutoka county. Kwa hivyo hii grau ikitengenezwa watu walikuwa wanaona kama ni mchezo tu. Walikuwa wanaambia huyu mzee vitu unatumia bana.
Unapotea, walikuwa wanamshangaa.
Mzee hizi vitu unatumia bana imekuonyesha mpaka grao. Saa hizi unaona mpaka KPL teams zinakomboa hapa na ikomboa mzee anaingiza kakitu kwa mfuko juu unajua ukikomboa hautatoka hivyo, utaacha kakitu hapa na grao unajua ya federation ni yake, unaona ni private. Mzee.
Sawa sawa, asante sana bwana.
Shukrani sana mzee.
Okay.